Didi Man ndani ya studio na Jabidii. Oye mwanangu, ukiangalia hivi katika muonekano, jamaa anaweza sema yani kile ambacho anaimba, na ukiangalia muonekano unaweza sema jamaa anatuzengua, mbona hawa?
Eh. Eh. Wanasema na jinais mahali kuna Yesu, lakini unaweza sema hawana jinais kwengine.
Hapana. Jamaa mbona kambe anatuzengua zengua hivi? Anyway, ndani ya studio katika Maisha Concert Friday tuko naye Jabidii is in the building.
Hey, I go pa sawa.
Yes sir, karibu sana mzee.
Shukran sana wazee, nashukuru.
How you doing bro?
Uko salama?
Uko salama eh?
Mungu anasaidia.
Ile intro ile I go by the name Jabidii.
Jabidii pa.
Mbona ulikuwa umeisahau hiyo? Na vile vile pia tuko naye Didi Man is in the building.
Yo yo, kama kawaida ni Didi hapa hivi au vipi?
Aha.
Yeah man.
Nice. Mazee ukiangalia hizi majina confusing kidogo. Jabidii, Didi Man.
Didi man.
Eh,
Yaani vipi vipi yani ilikujaje kujaje?
bana, ilibidi Jabidii ameniiga kidogo.
Maana wewe ulimtangulia.
Eh manze, akapata
Akapata inspiration kiasi.
But
inspiration eh.
Inakubalika.
mimi nikiingia hoja ya Didi alikuwa likelele takatifu. Sasa jina la Didi haikuwa.
So hizi majina zilikame up aje yani? Nafikiri tuanzie hapo.
Mi kwanza yangu Didi. Didi ni jina nilipatiwa na mamangu kwa sababu kuna kitu watoto wanakunywa inaitwa gripe water.
Aha. Mhm.
Yenye nilikuwa napewa nikiwa mtoto ilikuwa inaitwa Didi.
Mhm.
So mamangu akanibandika lile jina Didi.
Mhm.
So man niliongeza tu baadaye. Ikakuwa Didi man.
Ah, okay. Okay. Ndio ikakuja kuwa Didi Man.
Unajua kawaida watu wamezoea hapa, ningesema Didi, sijui D na stand for destiny, sijui nini nini. Hapana.
Haya inspiration.
Yani ni ile simple tu.
I for inspiration, D for destiny.
Bana jo.
Jabidii.
So Jabidii ni simple. Nikiwa mtaani tulikuwa na maboys kaa watatu hivi tunaambia tunaitananga Jabidii Jabidii tu ile ya kupatiana morali juu unajua tulikuwa kidogo kidogo maasol pale mjengo nini nini. So hii jina nilisema sitaiacha iende hivyo. So niliipatia different meaning hiyo Jabidii. Ya kwanza ni hiyo ya mwenye bidii, hiyo ndio tulikuwa tunamaanisha tukisema hiyo time. Alafu ya pili ni ja na bidii. So ni God first alafu bidii.
Wow.
Alafu ya tatu ni Jabidii. Mimi husemanga I go by the name Jabidii. So Jabidii kwa kipatwa ni presence ya God, Ja be there. So ilikuwa tu pia manze God nikianza hii journey hata huko mbele nikimake it nikumbuke tu ndani ya presence yako, ilikuwa tu ja presence ya God, yani nisiwaki nje ya presence yako.
Aha. Nice.
Ndo hiyo umemsikia? Hiyo ndo nilikuwa nasema.
Nimesikia.
Lazima jina iko pia kidogo la meaning pia.
So Jabidii na Didi Man, from the onlook, mtu akiwaangalia tu hivi, mtu anaweza sema hapana, there is no way kuna gospel music hapa.
Yes. Aha.
Ni kama vile ukimwangalia Shugaboy, akikwambia yuko kwenye saumu unamwambia mzee unanizengua eh.
Mhm.
Sugar Boy
Juluko yake safi hapo polepole. Ana.
akikwambia amefunga namwambia mzee hakuna saumu hapa mzee.
Bado.
Lakini yako nao ya ukweli. So from the outlook pia ukimwangalia Didi Man, ukimwangalia Jabidii, naweza sema hakuna gospel music. Watu kama unaambiaje mzee?
Aha. Bro, unaambia aje bro?
I think unajua sana sana wasee hukuanga wana judge na appearance.
Yeah.
Na kuna song nilisema manze, saa zingine unapata ni like mlevi ana feel comfort, like pastor ana feel comfortable kwa church than vile mlevi ana feel kwa club, juu maybe watamjudge. So hata hiyo perspective ni tu watu tu ndo waliweka like ati ndio ukue kwa God unafaa ukae hivi, maybe unafaa ukue unakaa ni kama muoli. But pia sisi tunakama hapa kuonyesha wasee manze God amesema manze kuja vile uko.
Mhm.
Haja describe mavazi, hakuna venye maybe mavazi imedescribe watu lazima wasee wavae hivi kwa God, like God anakutaka hivyo venye uko. So pia sisi tuna represent wale ma youth, wale wa rasta, wale maboys wana feel manze ni aje.
Mm.
Tunaweza come church. Juu church si believing ati church inafaa kuwa ni ya wale wasee tu, like lazima uvae hivi, ni kama kazi ama ni kama ofisi, unaona. So inafaa wase like na expect kuona hata msee na hangover church kesho yake nini amelemewa, lakini amekam kujua God huko hivyo.
Mhm. Mhm.
Kweli kweli kweli. Yaani hata
Mungu ni wa kila mtu.
Ni wa kila mtu.
Sote ni wa Mungu, haina kwamba ati oh, tunaangalia hivi.
Ati kwa
Lazima uvae.
Tunaweza piga swag zetu na bado tuko na God.
sababu
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
aha.
Na the minute watu wanaanza Kuangalia sana mavazi inamaanisha wataacha kuangalia vile vitu ambavyo ni important. Unajua, kuangalia roho ya mtu, kuangalia action za mtu. Uta concentrate sana kwa hayo mavazi, usahau ile kitu important ni nini.
Okay.
Na feel ni kama generation yetu sana sana wamepotezwa na hiyo, kwa sababu ile misrepresentation of who God is, na labda generation ambazo zimekuwa mbele yetu.
Okay. So Jabidii na Didiman, you guys are born again kabisa.
We are born again yani.
Yes.
Kabisa kabisa yani.
Kabisa. Yani hata before, like for me, before nianze kuimba like ile sana ama before ni make it, nilikuwa nimejua God, like nilikuwa nishaokoka ile ya kuokoka.
Kabisa.
Juu before unajua kuna difference ya kujua God, like hiyo kusikia about God na kujua God.
Okay.
So before hata tuanze maybe hiyo kuimba ilikuwa ni aje, kwanza hiyo kuokoka ile ya ukweli ile unajua manze ni aje. Nimeokoka, alafu sasa ndo tuanze kutumikia God.
Yeah.
Wow. Okay. What? Nasemaje bwizi?
Ah, nasikia tu fiti tu kuwapata leo, nikusikia tuona vijana wadogo wameokoka kama hivi. Na unajua ukiongelea kuhusu wokovu pia ni like a way of life pia sana sana pale.
Manzeni is very inspiring. Yeah, true, true, true story.
Kuna vitu vingi ambavyo lazima ukuwe unajiepusha navyo yani. Yale maovu maovu mengi. Kwa hivyo tuseme Jabidii na Didiman, kila kitu kile kibaya kibaya ambao hakiambatani na uokovu tumekieka kando chote.
Yeah. Yeah.
Mungu anasaidia yani.
Tumekieka kando. Mungu anasaidia.
Mbona unacheka?
Na unajua
Mbona unacheka Didiman?
kitu ambayo naweza taka kueleza watu, haswa watu ambao ni age mates wetu, ni unajua sana sana watu huwa wanadhania kama mtu ameokoka inamaanisha apitii vitu vya kawaida zile binadamu wanapitia. Hapana, hapana, hapana. Ni the fact that hata wakati unavyopitia hivyo vitu, Mungu anakuwezesha kutoka kwa hiyo hali. Unajua kila wakati the minute una repent na the minute unatafuta Mungu zaidi na zaidi, anakuwezesha kubeat hiyo struggle ambayo uko nayo. Unajua, na I think kuokoka ni basically kuunderstand that kuna someone, an authority that is bigger than you, na unafaa una submit kwa hiyo authority, na unaelewa kwamba nikisubmit kwa hiyo authority ataniwezesha kupigana na vile vitu ambavyo vinanirudisha nyuma.
Aha. Aha. Okay.
Unajua kuna pale mahali pagumu Didiman, kwamba sasa sisi tuko Kanairo, tuko Nairobi, unaona.
Yes.
Ni mji ambao ni wa sherehe, yani left right and center, kuna vishawishi vinakuja hivi.
Yes.
Nyinyi mmeokoka na unasema you beat those things.
Yes.
Maybe mbinu gani ambayo wewe unaitumia sana, kwa sababu kama Friday ikifika kama hivi message nyingi ni zile za form nini, uko na madem nini nini, uko na mzinga, hizo huwa unapambana nazo vipi mpaka una stand unasema wokovu ndio unaishi nao tu?
Yeah. Yeah. Hapo nadhani yani ile kitu ambayo inaweza kusaidia katika hali hiyo ni urafiki wako, ni urafiki wa aina gani? Unajua wale marafiki zako ni marafiki wa aina gani? Kama umejizingira na marafiki ambao wanajali maisha yako, basi hawata kuencourage sana uende katika hiyo pande. Watakuencourage ni aje, we need to be better people. Tunahitaji kujiendeleza kimaisha kiasi fulani, unajua.
Okay.
So ni about company, ile company tuko nayo in life.
Aha. Hiyo ndo inamata kabisa.
Yes.
Jabidii, it's the same for you?
Actually ni same tu like ile because unajua mimi hata nikiokoka, by the way, nikiokoka nilikuwa na struggle na bangi na nilikuwa ule Mkristo ana struggle na bangi juu sasa nishajua God, alafu hii ni kitu nilikuwa navuta, hii ni kitu, but tunacheki pia one thing nililearn kwa hiyo process ya kuachana nayo ilikuwa pia hizo like the more nilikuwa natembea nao, juu kuna watu nilikuwa nikitembea nao naye lazima tu, juu unajua ukishaanza kama maybe wale watu wanajua walikuwa wanatumianga pombe, ule mtu ana struggle kuiwacha, anajuanga tu vizuri ukweli ni anaweza iwacha, but akikuwa karibu na watu wanaipiga atajipata amerudi huko hata kama alikuwa kwa hiyo process ya kuheal. So pia hiyo kujitenga ndio unajua ubadilishi marafiki, lakini kujua ni aje ile siku watu unajua watakuwa na kwa vitu zao, like nda avoid kupita like kupatana nao.
Okay. Ah, okay. Wacha tuongelee kuhusiana na music yenu, na I think kuna ngoma, ni ngoma moja ama ni ngoma ngapi mmefanya pamoja?
Yeah. Ni kadhaa.
Mingi, ni kadhaa.
Sasa hizi tumefanya kadhaa,
Ni kadhaa, ni
Ni kadhaa.
sasa hizi
kadhaa ya, lakini kila mtu ako na solo project zake.
Yeah.
Nilikuwa naziangalia. Kila mtu ako na solo project zake.
Yeah. Yeah, kila mtu ako na solo project zake. Lakini yani kuzidisha, tulifungua production inaitwa Weka Tick Productions.
Aha, aha.
Na hiyo tuko mimi, Jabidii, Timeless Noel, na kuna mwenzetu pia anaitwa
Aha.
Okam.
Ayamocampo.
Okay.
So basically tulikuwa, kwa sababu unajua gospel watu wanavyoelewa sasa, gospel imekuwa ni kama imepewa ile image ati gospel imeshuka, imedidimia. Lakini kwa ground vitu ni tofauti. Unajua ukienda kwa ground gospel inachezwa, ni venye watu wanaangazia vile vitu vibaya sana. So watu wa gospel, watu wa gospel. So tukasema wacha tushikane, Tuweke nguvu kwa hii kitu yenye tunafanya, kwa sababu unajua nikipiga mtu kofi na kidole kimoja hivi hatasikia, lakini nikimpiga hivi kuna ile uzito, unajua nikiweka vidole vyote tano atasikia hiyo uzito.
Atasikia. Yeah.
So tukasema wacha tushikane, tufanye. Hata tulifungua YouTube channel moja inaitwa Wekatik Productions. Sasa Jabidii YouTube channel yake iko na a lot of followers.
Okay.
Ukiangalia Timeless Noel yake pia hivyo hivyo, yangu Ocampo vile vile. So tuka concentrate wote tunaweka kwa YouTube channel moja. Hata iwe ni collabo tumetoa ama iwe ni solo projects, zote zinawekwa kwa hiyo platform.
Wow. Amazing sana. So inspiration ya music ambayo mnafanya, sema kwamba tufanye hii this time, tufanye hii, inatokaga wapi?
Ina depend cause unajua kitu ya kwanza, mazingira, vitu zinatuzingira, story ya watu wengine. So kuna hiyo like zingine biblical unacheki. So wanga ina depend, maybe mtu mmoja atakuja na idea manze, mi like God amenispeakia hivi na maybe idea, alafu tunakaa chini pamoja tunaangalia. But sana sana ni environment, zile story tunasikia, cause pia gospel yetu ni urban, unaona. So hiyo urban lazima pia tukiimba tuna like saa zingine unaweza kuwa unaimba kitu yenye hata hakuna mtu anapitia, ama kuna like watu wanafeel hawa relate nayo, wanashangaa, unaona. So si upendanga at least mazingira, zile challenges tunapitia, zile story tumesikia wasa wanapitia, unacheki, tunaziweka kwa song pia, like inakuwa ni message but iko na vibe.
Okay.
Bro bana, usiimbe maandamano. Usiimbe.
Juu ni vitu wazee wanapitia pia. So for a long time conversation ambayo imekuwa ikiendelea kwamba gospel music, sijui kama vitu zimechange, lakini gospel music walikuwa wanasema it's not paying off. So ndo unaona kama jamaa anakuja anaanza na gospel music and then ana divert, ana shift, manake anaona ai, hapana, hii haiwezi.
Alafu ana shift. Kuna kitu si tulikuja kunotice. Issue si kwamba ati watu wana shift, ni watu wanaangazia wale ambao wana shift.
Okay.
Wale ambao wamebaki ni wengi zaidi. Lakini hiyo hali ya kushift ni kwa sababu watu sana sana walikuja kwa gospel kama genre. Unajua ile wakati unaweza sema, hey, sasa hip hop imehit, wacha tufanye hip hop.
Amapiano.
Mapiano imeshika.
Amapiano imeshika sasa, wacha tuimbe amapiano.
Aha.
Yani hivyo ndo watu walikuja kwa gospel.
Okay.
Watu si wote, nasema tu wale ambao sana sana huwa wana shift.
Aha.
So katika ile hali ya COVID ikakuja nini nini ikakuwa hiyo si popular sana ama si the in thing. Inamaanisha sasa hawakuwa na agenda ingine, agenda ambayo iliwaleta hakuna tena, so wana shift.
Okay.
Unaona, so hiyo sana sana ndio ili affect hawa watu, but wale ambao waliingia kwa hii mziki kwa sababu wanajua wanahitaji kuinspire watu, wanahitaji kusaidia watu kimaisha, then walibaki kwa gospel.
Aha. Sugarboy kila siku ananiambia kwamba si kila siku mambo yatakuwa mazuri, saa ingine there's a bad day in office.
Yeah. Ukweli.
Lakini hiyo tuachane nayo. That one song ambayo mlifanya mkasema hii ndio, this is it, ni gani?
I think kuna song inaitwa Anguka Nayo, sijui kadi yako nayo.
Anguka Nayo. Sijui DJ Young ako nayo, DJ Young.
So Anguka Nayo ni ya mapiano, na I think hiyo pia ilileta attention kwa sababu tumeshikana kama tuko wasanii wanne wazito pale, tuko na Diddy Man, Timeless Noel, Moji Short Baba, mimi pia niko ndani.
Aha. Wow.
So hiyo pia unajua hiyo kuonyesha unity na ile response pia ilipata, yani imekuwa amazing, imekuwa amazing.
Okay. Kali sana mzee, tunaanguka nayo. Hey!
Hiyo ilikuwa ni sauti yako hapo.
Umesikia?
Amazing sana, amazing sana. So tukitaka music yenu, tukitaka kuwafollow labda tunafanya vipi?
Yeah. Yeah. Ukitaka mziki wetu utapata mziki wetu katika platform zote, unajua download platforms, Spotify, iTunes, yani zote utatupata hapo across every other platform.
Okay.
Utasearch tu Jabidii Music, utasearch Didiman, na uingie katika YouTube channel ya Weka Tick Production. Utapata mziki wetu hapo.
Okay. Safi kabisa. Thank you for coming through, I say. Juzi juzi tulikuwa na chairman, by the way.
Yes.
Ringtone.
Ehe.
Anafanya gospel music, eh?
Anafanya gospel music.
Na yeye ndio, okay, niulize nyinyi. Yeye ndio chairman wa gospel.
Unajua, nilipata ile, tulisikia hata anasema ile chairman, ile chairman.
Nilisikia. Sasa sisi ni nani?
Sisi ni nani?
Nani mpinge?
Sisi ni nani sisi tulipata hivyo.
Mlipata hivyo.
Nilipata
Wazee jo.
Alright, so labda next projects ambazo zina come up ni gani, Jabidii?
Aha.
Actually leo naangusha project inaitwa Aitwe God, so ni amazing sana mazee, tutakuwa tunaanza challenge pale hivyo TikTok.
Aha. Okay.
Alafu bado kuna project mob zitakuwa zina come, a lot of collabos yani kama Wekatik, kwa unajua venye tu tulisema hivyo movement ni Wekatik, so kama Wekatik yani kuna a lot in store, so wase wa stay tuned yani.
Twende, twende, twende Jabidii.
Wacha God aitwe God.
Hapa ni
Alikupokea bila CV.
Yaani mwanangu ni kama story unaielezea.
Eh?
Nimesikia hapo unasema unaenda Makina, unashika njugu, una bagi yako.
Eh. Eh.
Nashika napitia Makina kushika matumbo, coke, kashata na njugu ya 10.
Eh. Eh.
Usiku Club Finas na rombosewa na Jen. Nachafua meza man, ujinga sipend. Ngoma ya busy man una pull it up again. Form zilifanya nikapendwa na madem. Power!
Lakini point of correction, umesema maisha ni ngumu kuliko chemistry.
Kushinda kema, maisha ilikuwa
Physics ndio ngumu. Hebu tuonyeshe hiyo challenge hapo inaendaje bana.
Hiyo challenge, hiyo challenge.
Lazima tupige si wote hapa.
So challenge yenyewe ni very simple.
Aha.
Okay.
Una make sure unakanyaga tu, unakanyaga mguu, yani mguu mmoja unakanyaga, lazima tusimame pale hivyo.
Tusimame Didi pia bana kidogo.
Aha. Aha.
So una make sure mguu mmoja unakanyaga lakini kichwa ina
Yes.
Oh, kichwa ina
kubali story pole pole, unaona?
Si ndio?
okay.
Wacha
Aha.
Acha God aitwe God.
God aitwe God. Alafu unabadilika ama ni hivyo tu?
Aya, kali sana. Unakanyaga tu na madoido venye utafeel tena bado ukipiga na mguu nyingine tena.
Ta ta ta.
Ah, okay.
Wacha God aitwe God.
Eh.
Yale ametutoa dem days. Unajua nikisema hii inatoka leo, nikisema nashika matumbo, matumbo si matumbo ya kawaida.
Hii umesema ina drop leo. Aha.
Matumbo pale hivyo mtaa watu wanajuanga lugha yetu ya miragokish,
Si ndio,
Eh.
tunaita gokish. So nikisema nashika matumbo like
Ah.
Matumbo.
yani God amenitoa from your level ya kwenda mazee na hizo matumbo kashata, nilikuwa nashikisha na kashata hizo njugu nini nini. So nikupatie tu ase pia journey yangu venye ilikuwa.
Eh.
So ni hii ngoma ni testimony like ya place God alinitoa na venye pia yani mpaka saa hizi venye bado vitu zina run.
Oi. Aha.
So ni story poa sana manze, yani leo wasee waingoje.
Okay. So hii ni testimony yako kabisa kabisa kabisa.
Ni testimony yangu kabisa.
Ah, nice.
Kwa hizi za majam session Club Finas, yani zote nimetaja pale undani.
Ah.
Kirombosewa.
Huyu nani alikuwa anakurombosea Jen?
Dem days.
Je.
Jen manze, Club Finas na Robo Sewa na Jen.
Yuko?
Jen bado yako big up tu sana yani.
Yuko bado?
Bado narombosea wengine ama yeye pia alivuka?
Pia I think saizi amesettle juu ni dem days, yani hizo ni ma 2010 huko sasa hizo najua pia amesettle.
Eh. Inaonekana alikufanyia vituko. Oh, mpaka namkumbuka kutoka 2010.
Bwana we. Umenipatia mboka mpya hiyo ya matumbo. Kwa kina yangu anaita maini.
Eh? Oh, eh.
Maini, shika maini pale unaona.
So tumetoka maini sasa ni matumbo.
Matumbo, utakuwa pia anaita matumbo.
Oh. Eh.
Kota yako polite.
Na kota yako polite. Oh, thanks for coming through jamani. Thank you so much Jabidii pamoja na Diddyman.
Asante, asante sana.
Thank you so much mazee.
Nashukuru sana.
It's been amazing na good music ambayo mnatengeneza.
Sure.
We enjoy it actually big time yani.
Asante sana.
Na najua pia ukiweka in a way that ambao unaweza
Thank you.
Na vitu ambavyo tunazirelate nazo every day yani.
una relate nazo yani inakuwa easier yani ku follow through. So all the best mazee na God bless you guys. Endeleeni kufanya kile mnafanya yani.
Asante, asante, nashukuru sana.
Msislide lakini mkarudi hiyo side nyingine.
We maintain, we maintain.
Mme maintain. How many years size?
Saizi mi ni 7 years professionally, but like tangu niokoke from 2012, hiyo ni 9 years.
Wow. Wow. Aha. Diddyman?
Actually more than 11 years, si
Karibu
Ni more than 11 years.
9, 11 years.
mimi karibu 15.
15 years.
Karibu 15.
Wow. Yako ngapi Bwizi?
Mimi sasa hivi sina wiki toka na Ramadhani.